Kilifi wamekataa huu mradi.
Kutoka Kilifi ni mimi Tobias Chanji.
Huku Kenya ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, wasichana wametakiwa kuwa na ndoto kuu maishani ya kutumia fursa ya sera zilizopo nchini kuafikia malengo yao katika jamii. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa shirika la kutetea haki za wanawake walio na ulemavu maarufu kama Women Challenge to Challenge, katibu mkuu wa shirika hilo Josephat Muhobe na mmoja wa waanzilishi Jane Kihongi wametaka serikali na bunge la seneti na lile la taifa kuhakikisha sera zinazohusu walemavu zinaafikiwa kwa wakati ufaao. Aidha, wameelezea matumaini kuwa uzinduzi wa mkakati mpango wa mwaka 2025 hadi 29 utasaidia kuboresha maslahi ya walemavu na hasa wanawake.
Several things. One is that the issue of disability, we need to sensitize, to keep on sensitizing people on issues of disability.
During our time when we were growing up and we really struggled and beat those challenges, for them it is a bit easier because they are coming at a time where there are a lot of policies that are looking at inclusion.
Advocacy around issues of access is quite important because these are issues that are really affecting our lives every day. So we have used our lived experiences to develop the strategic plan.
Na mtazamaji, tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, zitakujia muda usiokuwa mrefu. Tuingie madukani na kusihi usiende mbali.